Kutoa. Usichoke kutoa. Kuna mtoto aliuliza, anasema, "Father, niache lini kutoa?" Akasema wache Mungu atakapoacha kukupatia, usichoke. Tunasali sala ya Baba yetu, utupe leo riziki yetu. Kila siku tunaomba riziki na yeye achoki kutupatia. Na ukisoma Ayubu sura ya 22 mstari wa 10, kwa hiyo umezungukwa na mitego. Neema ni mtego, baraka ni mtego. Mungu anachokupatia ni mtego, neema ni mtego. Mwambie jirani yako neema ni mtego. Mwambie baraka ni mtego. Mungu anachokupatia ni mtego. Tunasoma Yoshua bin Sira sura ya 35 mstari wa 9. Umpe aliye juu kadiri ya utoaji wake, na kwa jicho jema kadiri ya mapato ya mkono. Yoshua bin Sira sura ya 35 mstari wa 9. Umpe aliye juu kadiri ya utoaji, usichoke kutoa. Naomba sadaka ikuvuruge. Mwambie jirani yako sadaka ikuvuruge. Sadaka ikuvuruge. Ibrahimu alienda, Mungu alimwambia kama unanipenda Bwana, mtoe mtoto wako wa pekee sadaka. Akambeba mtoto, akachukua na watu wengine wa kumsindikiza, mabaunsa. Walipofika mahala fulani, akawaambia nyinyi mbaki hapa na farasi, mimi na mtoto tunaenda kuabudu. Akusema naenda kutoa sadaka, tunaenda kuabudu. Sadaka ikapatia jina jema. Sadaka ni ibada. Sadaka ni ibada. Akasema mimi na mtoto tunaenda kuabudu. Akasema nyinyi mbaki hapa na farasi. Amuelewi. Unajua angewaambia naenda kumtoa sadaka wangemshughulikia. Wale vijana mabaunsa wangemshughulikia Ibrahimu. Sema kwa vile hawaelewi mbaki hapa na farasi. Kuna katika maisha sio kila mtu atakuelewa. Na ndio maana kumwambia mke wake kwamba anaenda kumtoa sadaka, mke wake asingemuelewa, angesema chukua mtoto wako uliyezaa na mjakazi wa kwangu unaenda kumtoa sadaka. Hata mke wake akumwambia. Lakini akasema mimi na mtoto tunaenda kuabudu. Sadaka ni ibada. Mwambie jirani yako sadaka ni ibada. Sadaka ni ibada. Sasa kama ni ibada, naomba mfanye hivi. Jumatatu mnaposali sala za usiku, kuwa na kikapu mahala fulani, weka fedha. Mkiomba, baada ya kuomba weka fedha. Baada ya maombi sadaka. Baada ya maombi sadaka. Jumanne sali, omba, fanya maombezi, fanya dua, weka sadaka. Baada ya maombi sadaka kwenye kiboksi. Jumatano hivyo hivyo. Alhamisi hivyo hivyo. Ijumaa hivyo hivyo. Jumamosi hivyo hivyo. Jumapili asubuhi chukua sadaka yenu, gawana, nenda mtolee Mwenyezi Mungu sadaka. Baada ya maombi, baada ya maombi, baada ya maombi, baada ya maombi. Na naomba mtakaposali sala za usiku, tuna sala zetu ambazo zimetungwa tayari za Baba Yetu, Salamu Maria, amri za Mungu zote. Mkimaliza weka shukrani na maombi kwa mzunguko. Aanze baba wa familia, kichwa cha familia, anamshukuru Mungu kwa siku ya leo mlioyapata na kuomba. Afuate mama ashukuru na kuomba, afuate watoto washukuru na kuomba. Baada ya hapo sadaka. Tukote. Baada ya maombi sadaka. Na sadaka ilimvuruga Isaka. Akasema kuni tunazo, sadaka wapi? Sadaka ikuvuruge. Yaani mwingine anasema michango imekuwa mingi. Ndiyo sadaka ikuvuruge. Michango imekuwa mingi. Mimi sina fedha, hii itatoka wapi? Sadaka ifanye nini? Ikuvuruge. Mwambie jirani yako sadaka ikuvuruge. Sadaka ikuvuruge. Tuna misingi ya sadaka ndio naiendelea kuitoa. Tunasoma Yoshua bin Sira sura 35 mstari wa 7. Umtukuze Bwana kwa jicho jema, Wala usipunguze matoleo ya malimbuko ya mikono yako. Umtukuze Bwana kwa jicho jema, wala usipunguze matoleo ya malimbuko ya mikono yako. Malimbuko ni kitu cha kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni malimbuko. Yesu ni wa kwanza kufufuka, ni malimbuko. Tukote. Kitu chochote, mshahara wako wa kwanza ni malimbuko. Mtoto wako wa kwanza ni kama malimbuko. Yesu alitolewa hata hekaluni. Tunaelewana? Kitu cha kwanza mpe Mungu. Cha kwanza mpe Mungu. Masaa ya kwanza mpe Mungu. Mimi ninapoamka asubuhi kwenye kitanda, naweka mguu wa kushoto chini, naweka mwingine wa kulia. Nasema asante Mungu, sifa kwa Mungu. Hapo naamka. Maneno ya kwanza ni ya Mungu. Maneno ya kwanza ni ya Mungu. Masaa ya kwanza ni ya Mungu. Vitu vya kwanza ni vya Mungu. Malimbuko. Mshahara wa kwanza mpatie Mungu. Unajua wazazi zamani walikuwa wanasema mshahara ule wa kwanza unampelekea mzazi kupata baraka. Unampelekea mzazi kupata baraka. Mzazi wa kwanza ni Mungu. Inafuata wazazi wako. Ndivyo vipaumbele. Mungu kwanza, inafuata wazazi ili upate baraka.